Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka ya Marekani inaweza kutangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 400 kwa Kiev mnamo Julai 25, Reuters imeripoti. Kulingana na vyanzo vyake miongoni mwa maafisa wa Marekani, silaha hizo zinatarajiwa kuhamishwa kutoka kwenye hifadhi ya Pentagon. Kifurushi hicho kitajumuisha magari kadhaa ya kivita ya Stryker, vifaa vya kutegua mabomu, risasi za mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa mafupi na ya kati ya NASAMS, mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot na mifumo mingi ya roketi ya HIMARS. Aidha, Marekani itahamisha mifumo ya makombora ya kuzuia mizinga ya TOW na Javelin. Shirika la habari limebainisha kuwa mamlaka ya Marekani inaweza kubadilisha muundo wa kifurushi hiki. Kulingana na Reuters, haitajumuisha mabomu ya vishada. Mnamo Julai 20, CNN iliripoti kwamba Washington inaweza kutangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 400 kwa Kiev wiki hii. Kwingineko, Umoja wa Mataifa wana wasiwasi kuhusu ripoti za matumizi ya mabomu ya vishada na vikosi vya kijeshi vya Ukraine na inaamini kwamba hazipaswi kutumiwa. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema katika mkutano huo. Anasema, nadhani tumeona ripoti hizi ambazo zinahusu sana, na kama tulivyosema hapo awali, aina hizi za risasi zinapaswa kutumwa kwa historia, hazipaswi kutumiwa. Siku ya Alhamisi, mratibu wa mkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby alithibitisha kwamba Ukraine ilikuwa imeanza kutumia mabomu ya vishada yaliyotolewa na Marekani katika muda wa siku 7 zilizopita. Kumbuka, Rais Vladimir Putin alisema kuwa Urusi inahifadhi haki ya kutumia mabomu ya vishada katika kukabiliana na matumizi ya Ukraine. Usambazaji wa silaha hizo na matumizi yao inapaswa kuchukuliwa kuwa uhalifu, Putin alisema, na akasema hawana budi kujibu pale Ukraine akitumia mabomu hayo. Kwingineko, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema kuwa umoja huo hauna taarifa kama meli zingeweza kuathirika kutokana na mgomo wa vituo vilivyo karibu na Odessa. Kutokana na mashambulio ya vituo vilivyo karibu na Odessa. Anasema sina kiwango hicho cha maelezo, alisema akizungumzia suala husika. Anasema tunajua kwamba shughuli za bandari zimeathiriwa, vifaa vimeathiriwa. Mapema wiki hii, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov alisema vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi ya usahihi wa hali ya juu kwenye miundombinu ya kijeshi ya Kiukraine ya viwanda na mafuta karibu na Odessa pamoja na kituo cha anga cha Kanatovo. Na siku ya Alhamisi, vitengo vya Urusi viligonga maeneo ya uzalishaji na uhifadhi wa boti zisizo na rubani karibu na Illichevsk, Kiukraine wanaita Odessa Morsk. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vitendo vya Marekani na NATO vinaingiza dunia katika vita na kuichokoza Urusi kote duniani. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema kwenye televisheni ya Rusia 24 Ijumaa. Anasema nina hisia kwamba Marekani na NATO wanaiendesha dunia kuelekea vitani. Wanatuchokoza. Ukitazama maeneo mbalimbali ya dunia utaona kwamba tunajaribiwa kila mara. Tutajibuje uchochezi huu au ule, alisema. Antonov alisema kuwa Kiev haikutarajia tu wanachama wake wa NATO katika mkutano wa kilele wa muungano huo huko Vilnius, lakini ilitaka NATO kuingia katika mzozo na Urusi. Balozi huyo alisema kwa kweli walikuwa wakiipeleka dunia kwenye mzozo ambao hautakuwa na washindi wowote ikiwa silaha za nyuklia zitatumika. Balozi huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko nikwambie, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemfukuza kazi balozi wa nchi hiyo nchini Uingereza Vadim Prystaiko baada ya kueleza jibu la Zelensky kwa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace kama kejeli kidogo. Agizo la rais lililowekwa kwenye tovuti ya rais siku ya Ijumaa inasema kumfukuza Vadim Prystaiko kutoka wadhifa wa balozi mdogo wa Ukraine katika ufalme wa Uingereza na Ireland Kaskazini na kutoka wadhifa wa mwakilishi wa kudumu wa Ukraine katika shirika la kimataifa la usafiri wa baharini. Taarifa hiyo ilieleza hivyo. Afisa huyo wa Uingereza alisema kando ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius mnamo Juni 12 kwamba nchi za magharibi zilitaka Kiev kushukuru zaidi kwa msaada wa kijeshi unaotolewa na washirika wake badala ya kukosoa kwamba Ukraine hairuhusu kuingia katika muungano huo chini ya utaratibu ulioharakishwa. Kwa kujibu, Zelensky alisema hajui ni nini kingine kingeweza kufanywa ili kuonyesha shukrani na akapendekeza kwamba waziri wa ulinzi wa Uingereza amweleze jinsi ya kufanya hivyo. Katika mahojiano na kituo cha television cha Sky News, Prystaiko alisema kwamba hakufikiri kwamba kejeli hii ilikuwa ya afya na kwamba Ukraine na Uingereza sio lazima kuonyesha Warusi kwamba tuna kitu kati yetu. Alisema kuwa afisa huyo wa Uingereza anapaswa kumpigia simu ikiwa matatizo yoyote yatatokea. Prystaiko aliteuliwa kwa balozi wa Ukraine nchini Uingereza mnamo Julai 20, 2020. Kabla ya kuteuliwa kwake, alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Ukraine kuanzia Agosti 29, 2019 hadi Machi 4, 2020. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais Vladimir Putin wa Russia amezisuta nchi za magharibi kwa kuchochea moto wa vita kwa kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Russia. Putin alisema siku ya Ijumaa katika hotuba yake kwa njia ya television kwa wajumbe wa baraza lake la usalama kwamba mashambulizi yaliyoanzishwa na Ukraine ambayo ilianza mwezi uliopita yameshindwa na idadi kubwa ya silaha na zana za kivita za nchi za magharibi zilizokabidhiwa utawala wa Kiev zimeangamizwa vitani. Tangu Russia ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi huko Donbas, Ukraine mwishoni mwa Februari 2022, nchi za magharibi zinazoongozwa na Marekani zimeipatia Ukraine silaha zenye thamani ya makumi ya mabilioni kwa lengo la kukabiliana na Russia. Mwezi uliopita Ukraine ilianzisha mashambulizi makubwa ya kijeshi ya kujibu mapigo kwa kutumia silaha za magharibi, lakini imeshindwa kufikia malengo yake. Rais Putin ameliambia baraza lake la usalama kwamba Ukraine imepokea msaada mkubwa wa kifedha na silaha za magharibi, ikiwa ni pamoja na vifaru, mizinga, magari ya kivita, makombora, lakini haijafanikiwa vitani. Pia siku ya Ijumaa Putin alionya kwamba Russia itatumia njia zote ilizonazo kulinda Belarus iwapo kutatokea shambulio dhidi ya nchi hiyo ambayo ni mshirika wa karibu wa Moscow. Putin alisema katika hotuba yake siku ya Ijumaa kwamba uchokozi wowote dhidi ya nchi jirani ya Belarus ambayo ni mshirika wa karibu wa Russia utachukuliwa na Moscow kama shambulio dhidi ya Warusi. Anasema kuanzisha uchokozi dhidi ya Belarus utamaanisha uchokozi dhidi ya shirikisho la Russia. Putin alionya akiongeza kuwa Moscow itachukua hatua kwa uchokozi wowote dhidi ya Minsk kwa njia zote itakazoweza. Tayari Russia imetuma zana zake za nyuklia za kimkakati nchini Belarus baada ya kutilia na saini mapatano na nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Marekani yaona fahari kutumiwa silaha zake haramu za vishada Ukraine. Marekani imepongeza na kusifu uamuzi wake wa kutuma mabomu yaliyopigwa marufuku kimataifa vishada nchini Ukraine. Msemaji wa usalama wa taifa wa ikulu ya White House ya Marekani John Kirby Alhamisi aliwaambia waandishi wa habari kwa kiburi na majivuno kuwa tumepokea majibu kutoka kwa Ukraine ambao wamesema wanatumia kwa njia adhirifu silaha hizo. Afisa huyo wa ngazi ya juu Marekani ameendelea kubwabwaja kwamba wananchi wa Ukraine wanazitumia silaha hizo haramu kwa njia mwafaka kabisa na kwamba anayetaka maelezo zaidi juu ya kadhia hiyo awasiliane na Ukraine. Marekani imetuma nchini Ukraine silaha hizo zilizopigwa marufuku kimataifa licha ya rais wa Russia kuzitahadharisha nchi za magharibi kuhusu kutuma mabomu hayo ya vishada huko Ukraine kwa kisingizio cha vita. Rais Vladimir Putin wa Russia wiki iliyopita alijibu uamuzi huo wa Marekani kuhusu kutuma mabomu ya vishada huko Ukraine na kusema Russia inaamini kuwa inayo haki ya kutoa jibu linaloshabihiana iwapo silaha hizo za vishada zitatumika dhidi ya nchi hiyo. Kadhalika, tangazo hilo la Marekani la kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine limepingwa pakubwa na kukabiliwa na radiamali mbalimbali kimataifa, kwani hata waitifaki wa Marekani ikiwemo Ujerumani, Uingereza, Kanada na Uhispania pia zimetangaza waziwazi kwamba zinapinga uamuzi huo wa Washington. Mkataba wa kupiga marufuku silaha za vishada ulianza kutekelezwa mwaka 2010 na tayari nchi zaidi ya 100 duniani zimesaini hati hiyo. Hata hivyo, Marekani na Ukraine hazijasaini mkataba huo. Kwingineko ni kwamba Wamarekani bwana wanasema Biden na Donald Trump hawafai kuiongoza tena Marekani. Aghalabu ya wananchi wa Marekani wanaamini kuwa rais wa sasa wa nchi hiyo Joe Biden na mtangulizi wake Donald Trump hawastahili kuiongoza nchi hiyo kwa muhula mwingine. Utafiti uliofanywa na mashirika ya Yahoo News na YouGov kwa kushirikisha Wamarekani 1638 baina ya Julai 13 na 17 umefichua kuwa asilimia 55 ya wananchi wa Marekani hawataki Biden agombee muhula wa pili, wakisisitiza kuwa hana uwezo, umahiri na ustahiki wa kuliongoza tena taifa hilo. Aidha, asilimia takribani 53 walioshirikishwa kwenye utafiti huo wamesema mtangulizi wa Biden Donald Trump, ambaye aliongoza kwa muhula mmoja, hafai kuliongoza tena taifa hilo, kwa nini mwanasiasa fisadi na hatari. Asilimia 20 walioshiriki utafiti huo wa maoni wanasema Biden hafai kuongoza tena kutokana na utepetevu wake. Asilimia 12 wanasema hafai kutokana na ukongwe wake. Asilimia 10 wanasema ni mtu fisadi. Asilimia 9 wanasema kiongozi huyo hafai kwa kuwa hivi sasa anapohudumu muhula wa kwanza hafanyi kazi ya kuridhisha, na asilimia 3 wanasema Mwanasiasa huyo ni mtu hatari. Utafiti huo wa Yahoo News umefichua kuwa asilimia 60 ya Wamarekani, nusu wakiwa ni wafuasi wa chama cha Democratic, wana itikadi kubwa Marekani ipo katika mkondo mbaya na inaelekea kusiko. Aidha, asilimia 92.8 ya wafuasi wa chama cha Republican walioshirikishwa kwenye utafiti huo wa maoni wanaona kuwa Biden ameshindwa kutekeleza ahadi aliyoitoa wakati wa kampeni ya kuwaunganisha Marekani. Haya yanajiri siku chache baada ya utafiti mwingine uliotolewa na shirika la Trafalgar kuonyesha kuwa Biden amevunja rekodi ya kushuka umashuhuri wake baina ya Wamarekani. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.